Atanas Michael Masubo mwenye umri wa miaka 65 mkazi wa mtaa wa Kashishi kata ya Nyamahongolo wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kumbaka na kumlawiti bibi wa miaka 68 wakati wakinywa pombe aina ya konyagi. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa amezungumza zaidi.
Siku ya tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka huu, ilikuwa ni majira ya mchana saa 7 kamili, huko katika maeneo ya Kashishi, kata ya Nyamhongolo, wilaya ya Ilemela, mwanamke mmoja ambaye jina lake tumelihifadhi kwa sababu za kimaadili, ambaye umri wake ni miaka 68, alifanyiwa kitendo cha ukatili kwa kulawitiwa akiwa nyumbani kwa mwanamume mmoja ambaye anaitwa Atanas Michael Masubo. Tukio hilo limetokea wakati mama huyo alipoenda nyumbani kwa Atanas Michael Masubo ambaye ni jirani yake, ambapo alimkuta akiwa anakunywa pombe kali aina ya konyagi. Alimkaribisha na wakaanza kunywa wote pamoja pombe hiyo. Wakiwa wanaendelea kupata kinywaji hicho, ndipo huyo mwanamume Atanas Michael Masabo alimwagiza binti wa kazi kwenda kununua pombe nyingine ili waendelee kunywa. Na wakati huo ndipo alipata mwanya wa kumwingilia mama huyo kimwili kwa kumbaka, kisha akamalizia kwa kumlawiti huku akimtishia kumuua kwa kutumia panga ambalo alikuwa amelishika katika mkono wake. Chanzo cha tukio hilo ni tamaa za mwili pamoja na ulevi. Baada ya tukio hilo, mama huyo alifanikiwa kukimbia na aliweza kutoa taarifa kwa jeshi la polisi, ambapo uchunguzi kuhusiana na tukio hilo ulianza mara moja na mtuhumiwa ambaye amefahamika kwa jina la Atanas Michael Masubo, umri wake ni miaka 65, kazi yake ni dalali na mkazi wa eneo la Kashishi. Mtu huyo tayari amekwisha kamatwa na kuhojiwa kuhusiana na tukio hilo la kikatili. Uchunguzi umekamilika na kwa sasa tayari limekwisha pelekwa ofisi ya mashtaka ya mkoa kwa hatua zaidi za kisheria. Kutokana na tukio hilo, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tunaendelea kuwakumbusha wananchi kuacha kushiriki matukio ya ukatili wa kijinsia. Huyo mama amepatikana, amehojiwa katika namna ambayo inastaha, ameweza kupelekwa hospitali, lakini jeshi la polisi pia kupitia dawati la ukatili wa kijinsia na watoto na ustawi wa jamii, lakini na familia yake, tumeendelea kumwekea jicho la karibu ili kujiridhisha kwamba usalama wake unaendelea kuwepo kutokana na tukio hili la kikatili na la aibu alilofanyiwa na huyu mtuhumiwa. Lakini nichukue nafasi hii pia, leo nimeona kwenye mtandao wa kijamii kuna mtu mmoja kaposti jina, kaposti mpaka picha ya huyo muhusika. Nichukue nafasi hii kueleza kwamba hizo taarifa sio za jeshi la polisi. Taarifa ya jeshi la polisi ni hii. Na niwaombe waandishi wa habari wawe rasmi au wale wengine wengine wa huko nisipopajua, waache kutumia mitandao namna hiyo. Badala yake wafanye kazi zao kwa weledi. Wote kwa pamoja tunao wajibu wa kutunza heshima, ya kutunza faragha, ya kutunza siri za wahanga. Ndio maana katika taarifa yangu hii sina mahala popote nilipotaja jina lake.